Tetesi zinazo trendi na zilizopo kwa sasa ni kuhusiana na usajili ambao kwa Ali Salim, golikipa aliyeweza kuwa kwenye wakati mzuri na wakati bora kabisa kwa msimu uliopita na hata msimu wa mwaka juzi, ambapo kwenye klabu ya Simba alionekana kuwa ni bora na kuweza kusaidia pia hata timu ya Tanzania. Sasa kinachodaiwa kwa sasa, unaambiwa Singida Big Stars, Azam FC pamoja pia na Namungo ni klabu ambazo tayari zimeweza ku place offer kwenda kwa kijana huyu na kwenye klabu ya Simba. Sasa changamoto iliyopo nafikiri ni kuangalia tu wakala ata decide vipi na kuweza kufanya maamuzi gani kwa kuchagua. Je, itakuwa ni Namungo, Singida ama itakuwa ni klabu ya Azam? Lakini mpaka muda huu unaambiwa tetesi zinazoendelea kuonekana kwamba zinaweza zikashamiri kama dili la Aishi Manula la kuweza kubadilishana na kijana Feisal Salum Abdallah kwamba halitoweza kuwa deal done, basi kutakuwa na nafasi pekee kabisa kuweza kumsajili Ali Salim Bwana Katoro, ambapo bila shaka nafikiri itakuwa ni wakati sahihi kabisa kwa Ali Salim kuweza kuchezea klabu ya Azam FC. Lakini kama endapo, kama nilivyoweza kuzungumza, dili la Aishi Manula ambalo kwa sasa hivi linatengenezwa na hata wakala wa Aishi Manula aliweza kuzungumza na kuweza kutoa taarifa kwamba tayari kuna mazungumzo yanayofanyika baina ya klabu ya Azam pamoja pia na uongozi wa klabu ya Simba, lakini kinachoonekana kuwa ni kigumu kwamba Azam wao kuweza kumtoa Feisal kwa lengo la kubadilishana Aishi Manula, alafu klabu ya Simba ikatoa pesa, manake kuna kama mgogoro fulani unaoendelea. Sasa kama itashindikana hivyo, basi unaambiwa mbadala uliopo mpaka sasa na mazungumzo yanayoendelea kufanyika mpaka muda huu ni kwamba Ali Salim yuko under the coverage kwa uongozi wa klabu ya Azam ambao tayari unafanya mazungumzo na kijana huyu, na kama endapo wakala, uongozi wa klabu ya Simba pamoja pia na mchezaji mwenyewe kufungua na kukunjua roho yake, basi asilimia kubwa itakuwepo kwa Ali Salim kusajiliwa na klabu ya Azam FC. Na huko pia nafikiri dili la Aishi Manula litakuwa limekwama hapo, ambapo kwa wadau wengi wanaona kabisa kwamba kwa Aishi Manula ni swala la yeye kuweza kufanya maamuzi na kutafuta timu ambayo itaendelea kufanya kipaji chake kisife na wala pia aendelee kuweka ile maintenance ya kile alichoweza kukitengeneza katika uongozi wake kuwa ni moja ya golikipa nambari moja kwa taifa la Tanzania, lakini pia golikipa mwenye heshima yake na taadhima aliyoweza kuijengeka kupitia klabu ya Simba Sports Club. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.